Huu hapa ndo msikiti ambao leo Official Alikiba ameweza kuzindua huko maeneo ya Tabata. Sasa watu wengi tulikuwa tujatazama video, au wewe kama ulikuwa pia bado hujatazama video, basi nimekusogezea hapo video tuitazame, alafu tuje tuongee mawili matatu ambayo yamejili huko kwenye ukurasa wa Instagram. Tunajua tena wa Tanzania yani kitu kidogo tu, lakini unakuta watu wanazusha maneno kweli kweli na kuongea vitu ambavyo sometimes vinavunja moyo kwa wale wasanii wengine au watu wengine ambao wanataka kufanya vitu kama hivi. Lakini nikwambie tu kwamba maneno ya watu hayawezi akamrudisha mtu nyuma, au sio? Ya, na mtu kama ameamua kurudisha shukrani yake kwa Mungu, basi yale maneno ya hapa na pale, kiki na vitu kama vile, natakiwa tu avifumbie macho na kuendelea kusonga mbele. Sasa hebu tutazame kwanza video ambayo inatuonesha huo msikiti jinsi ulivyo, alafu then tuje tuangalie vitu gani ambavyo watu wanaonekana kuviongelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watu wakae katika nafasi zao, watu kila mmoja achukue nafasi yake. Ahlan wa sahlan bil muhibi al-amjadi, qad jana li ziyarati wa tawadudi.
Naam, utaratibu ulivyo, shehe wetu hapa na wenzake walio mashehe waliohudhuria hapa, maimamu, maustadhi na watu wazima wataingia msikitini hapo.
Sasa kama tulivyokwisha kuona, design kama ni msikiti mzuri kweli kweli, msikiti ambao unafaa kabisa kwa ajili ya ibada pamoja na swala kwa wale wenzetu Waislamu, au sio? Sasa design kama huu msikiti bwana, watu wengi sana wameweza kumpatia hongera kwa sababu ni jambo zuri, au sio? Ya, ni jambo zuri sana kwa msanii kurudisha shukrani zake za dhati kwa Muumba. Na hii hapa hivi ni kama vile baraka kwa Alikiba kwa sababu ameuanza mwaka vizuri. Ameuanza kwa kufungua msikiti, wengine wanaanzia kufungua mabaa manini, lakini yeye kaanza kufungua nyumba kwa ajili ya ibada. Ni jambo ambalo watu wengi sana wameonekana kumpongeza na kumwambia kwamba Alikiba basi atafanikiwa na alipotoa atazidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Na ni kitu ambacho wengi wetu sana tulikuwa tumeshakizoea kukiona kwa watu wengine, lakini Alikiba yeye ni msanii ambaye mara kadhaa aga anafanya vitu, lakini vile vitu vinakuwa ni kama vile chini chini, kimya kimya, au sio? Ya, si mtu fulani hivi wa mashofu wa kutangaza kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama vile. Ni mtu fulani hivi ambaye anapenda vitu vyake viende kimya kimya, anapenda vitu vyake avifanye kama yeye pasipo kumshirikisha mtu yoyote yule. Lakini muda mwingine inakuwa ni vizuri kwa sababu watu unajua vitu kama hivi ukivitangaza inakuwa pia ni baraka, au sio? Ya, watu wengi wanakuwa wanavielewa, watu wengi wanakuwa wanapata kujua kwamba Alikiba amefanya hiki na hiki na hiki kwenye jamii yetu, kama ambavyo tulimuona kule Tabora alipoenda kutoa, zilikuwa ni nepi, au sio? Ya, nepi zilikuwa ni nepi zile kama sikosei, kwa wale watu au wale wagonjwa ambao walikuwa hospitalini.
Sasa hivi ameamua pia kurudisha shukrani zake za dhati kwa Muumba. Lakini watu wengine wanalinganisha kwamba kuna yale maneno ambayo yalionekana yanaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hizi pesa ambazo wasanii wanakuwa wanazitoa kupitia mziki hazifai kujengewa nyumba ya ibada na swala, au sio? Yani msikiti, kwa sababu wanadai kwamba mziki ni haramu, au sio? Yani haramu. Kwa hiyo pesa yake ambayo inakuwa inapatikana design kama na yenyewe inakuwa ni haramu vile vile, au sio? Sasa watu wakalinganisha matukio na kusema kwamba hata ule msikiti ambao Diamond Platnumz aliujenga kule Kigoma si msikiti halali kwa sababu pesa yake imetoka kwenye shows, imetoka kwenye mziki. Sasa watu wakadai kwamba vipi kuhusiana na huu msikiti ambao Alikiba ameweza kujenga, wakataka na wenyewe kujua, je, ametoa pesa kwenye mziki au katoa pesa kwenye project zingine? Lakini natumaini Alikiba ni mshika dini, kwa hiyo labda pesa itakuwa imetoka pengine na sio kwenye mziki, au sio? Lakini watu wengi sana wameonekana kumpa hongera Alikiba, lakini pia kumpa hongera Diamond Platnumz kwa vile vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kwenye jamii. Na hii hapa hivi ni kama vile kumbukumbu, leo na kesho kutwa, hata kama hawapo duniani, basi wanakuwa wanaacha historia ambayo watu wengi sana wanawakumbuka kwavyo, au sio? Mimi ni sio mwongeaji sana, unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, mimi kapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2GETHER Online, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Naam, utaratibu ulivyo, shehe wetu hapa na wenzake walio mashehe waliohudhuria hapa, maimamu, maustadhi na watu wazima wataingia msikitini hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, watu wakae katika nafasi zao, watu kila mmoja achukue nafasi yake.
Ahlan wa sahlan bil muhibi lamjadi qad jana li ziyarati wa tawadudi ma laha nadimu الفرقد. أهلا وسهلا بالمحب الأمجد قد جاءنا بزيارة وتواجد.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, watu wakae katika nafasi zao, watu kila mmoja achukue nafasi yake.
أهلا وسهلا بالمحب الأمجد قد جاءنا لزيارة